Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma ambapo operesheni ya kukabili ugemaji na unywaji wa pombe haramu eneo la Lugulu, eneo bunge la Webuye Mashariki, imeendeshwa ambapo zaidi ya lita 1300 za pombe hiyo ambayo ni haramu zilimwaga na vyombo vya kutengeneza pombe hiyo kuteketezwa. Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Tishio la pombe haramu limeendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku baadhi ya vijana kujipata taabani baada ya wao kuangamia kwa kuaga dunia. Hii ni baada ya wiki chache tu vijana sita kuaga dunia baada ya kunywa pombe kaunti ya Kirinyaga, wengi wao wakisalia vipofu. Hata hivyo, kisa sawia cha pombe haramu kilishuhudiwa eneo la Lugulu ambapo zaidi ya lita 1000 zilimwagwa na baadhi ya vyombo vya ugemaji kuteketezwa, huku wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo Bernard Kimoko akisema pombe hiyo imesambaratisha vijana wengi eneo hilo.
Wamama wenye wanauza hapa pombe ambayo imeharibu watoto wetu sokoni hapa, na tumeshukuru serikali yetu kwa kutusaidia. Sisi kama jamii ya Lugulu, watoto wengi wameharibika. Hata ukija sokoni hakuna heshima kwa ajili ya hii pombe. Sasa tunaomba serikali kama inatusikiza, hawa watu wahamishwe soko ya Lugulu, hautuwataki soko ya Lugulu.
Naibu chifu eneo hilo Joseph Nyongesa amesema lita 850 ya pombe aina ya Kang'ara, lita 210 za busaa na lita 20 za chang'aa zilimwagwa, huku wagemaji wakionywa dhidi ya biashara hizo na kupewa tahadhari za uhamisho.
Hapa mahali tumeweza kupata pombe aina ya Kang'ara, tumepata lita 850, aina ya busaa tumepata lita 210 na aina ya chang'aa tumeweza kupata lita 20. Na huyu mama ametusumbua kwa muda mrefu. Tukikuja anatoroka, tuna destroy, yeye anatoroka. Hata leo hivi tumempata kama ametoroka.
Aidha, wakazi wanaitaka serikali kuendeleza juhudi hizo za kuangamiza pombe hizo haramu ili kuokoa kizazi cha hapo kesho kwa vijana wa eneo hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth.